Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kukusogezea utabiri wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambacho leo hii majira ya saa 1 kamili za usiku kinashuka dimbani pale kunako uwanja Mkwakwani Tanga kuweza kucheza mchezo wa hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kuweza kuchezwa pale kunako uwanja Mkwakwani Tanga majira ya saa 1 kamili za usiku. Ni mchezo wa hatua ya nusu fainali, inatafuta timu ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya Ngao ya Jamii, ambako katika msimu huu wa mwaka 2023-24 utaratibu umeweza kubadilika. Misimu ambayo imeweza kupita moja kwa moja timu zilikuwa zikicheza mchezo mmoja, lakini katika msimu huu mpya timu zinaingia katika hatua ya nusu fainali na anatafutwa mmoja ambaye ataweza kutinga kunako hatua ya fainali moja kwa moja kuweza kucheza mchezo huo na mwisho wa siku aweze kupatikana mshindi. Basi moja kwa moja karibu sana tuweze kukuangazia utabiri wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambacho kocha Gamondi huenda kaanza nacho kutokana na performance ya wachezaji ambao wameweza kuonesha katika uwanja wa mazoezi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao mara zote lazima waweze kuanza katika kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Yanga Afrika kutokana na ubora, lakini pia kutokana na mchango ambao mara zote wamekuwa wakionyesha pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na moja kwa moja tuanze na mlinda mlango ambaye mara zote huwa ndiye huwa golikipa nambari moja pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, na mzungumzia Djigui Diarra ambaye katika msimu uliopita ameweza kuonyesha kiwango bora. Hivyo katika mchezo wa leo kocha Gamondi ataweza kumpa kipaumbele kocha au kipa Djigui Diarra kutokana na kiwango kikubwa ambacho mara zote huwa akikionyesha. Nambari 2 akicheza Kibwana Shomari, tunajua kiwango cha Kibwana Shomari, lakini pia tunajua ni kitu gani ambacho huwa kikifanya Kibwana Shomari. Nambari 3 akicheza Kibabage, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika katika msimu huu wa mwaka 2023. Nambari 4 akicheza captain wa kikosi, na mzungumzia mchezaji kiongozi Bakari Nondo Mwamnyeto, uwezo wake hauna kikwazo, lakini pia ni mchezaji ambaye mara zote amekuwa akisaidia timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Nambari 5 akicheza Dickson Job, nambari 6 atacheza Mkude, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika hiyo akitokea pale kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nambari 7 akicheza Max, mchezaji ambaye anaimbwa sana katika midomo ya wa mashabiki lakini pia wanachama wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukionyesha pale kunako siku ya wiki ya mwananchi. Nazungumzia katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, aliweza kuonyesha kiwango safi, lakini pia wengi waliweza kupendezewa na kile kitu ambacho au kiwango ambacho aliweza kuonyesha katika pale mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Hivyo katika mchezo wa leo kocha Gamondi anaweza kumpa nafasi kubwa Max kuweza kuanza katika mchezo huo leo. Nambari 8 akicheza Mudathir Yahya basi nambari 9 akicheza Kennedy Musonda, mchezaji ambaye anaangaliwa kwa jicho la pili mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Mbadala pekee ambao matumaini wa Yanga wanayo kwa Kennedy Musonda ni kuweza kuona anafanya na anaweza kurithi vile vitu ambavyo aliweza kuviacha Fiston Kalala Mayele. Nambari 10 akicheza Nkane, huku nambari 11 akicheza Skudu. Yes bwana, hicho ndicho kikosi cha kwanza katika utabiri wetu ambacho tumeweza kukiangazia, huenda kocha Gamondi akaweza kuingia nacho katika mchezo wa kwanza, lakini pia kuna baadhi ya mabadiliko ambayo anaweza akafanya wakati mchezo ukiendelea, na tuweze kuangazia kikosi wachezaji ambao wapo katika bench. Nazungumzia substitution. Bench atakuwepo Metacha golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga Afrika Misheri, lakini pia atakuwepo Yao Lomalisa, Baka Gift Mauya pamoja na Faridi Msha Sure Boy, Clement Mzize Ngushi Moloko pamoja na Aucho, pasipo kumsahau Stephane Aziz Ki pamoja na Zouzoua. Hao ni wachezaji ambao wanaweza kupatikana katika benchi la kikosi cha Yanga Afrika. Na ukizungumzia kwa ujumla mchezo kati ya Yanga Afrika pamoja na Azam FC ni mchezo ambao mara zote huwa unakuwa mgumu, lakini pia Yanga Afrika amekuwa na rekodi nzuri za kuweza kushinda mara zote katika mchezo dhidi ya Azam FC. Na hizi ni takwimu za mechi tano za mwisho ambako Yanga Afrika wameweza kukutana na kikosi cha Azam FC, ambako mechi ya kwanza Yanga Afrika iliweza kuwa katika uwanja nyumbani ikamkaribisha Azam FC na Yanga ikaweza kuibuka Na ushindi wa goli 1-0. Mechi ya pili Azam FC akiwa katika uwanja nyumbani akaweza kumkaribisha Dar es Salaam Young Africa. Azam FC akaweza kupigwa goli 2-3 dhidi ya Young Africa. Young Africa akaweza kushinda. Huo ni mchezo wa pili. Mechi ya tatu Young Africa katika uwanja nyumbani akaweza kumkaribisha Azam FC na mchezo ukaweza kumalizika kwa sare ya goli 2-2. Mechi ya tatu hiyo ni mechi ya nne. Mechi ya nne ambako Azam FC akiwa katika uwanja nyumbani Azam FC akaweza kukubali kipigo cha goli 2-1. Young Africa akaweza kupata ushindi mechi ya tatu. Na mechi ya nne au mechi ya tano hii Young Africa akiwa katika uwanja nyumbani akaweza kumbamiza Azam FC goli 2-0 dhidi ya Azam FC ambaye alishindwa kucheza. Katika mechi tano hizi ambazo Young Africa pamoja na Azam FC wameweza kukutana, basi unaweza ukahakikisha kwamba mara zote Young Africa wameweza kuibuka mshindi, ambako wameweza kushinda mechi nne na akaweza kutoa sare moja. Hivyo katika mchezo wa leo wengi wanaona ni mchezo wa kisasi ambao huenda Azam FC akaweza kutumia kuweza kulipa kisasi, lakini pia huenda Young Africa bado akaweza kuendelea kulipa au kuonesha ubabe dhidi ya Azam FC. Na katika mchezo wa leo ni mchezo ambao wengi wanataka kuweza kuona je, Feisal Salum Feitoto mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Yannick Bangala Litombo wanaenda kukionesha nini au wanaenda kuisaidia nini na kuongeza nini pale kunako kikosi cha Azam FC. Mbali na hilo kuna usajili ambao umeweza kufanyika katika vikosi vyote vya timu zote mbili. Wengi wanapenda kuona je, ni wachezaji gani ambao wameweza kusajiliwa wataweza kuweza kufanya vizuri na wataweza kuisaidia timu zao katika mchezo wa leo. Basi moja kwa moja pasipo na shaka utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia ni mchezo ambao unatarajiwa kuweza kuwa ni mchezo wa kuvutia nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tuweze kutegemea ni mchezo ambao mwisho siku lazima aweze kupatikana mshindi ambaye moja kwa moja ataweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam FC, ambaye ataenda kumsubiri mshindi kati ya Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Stars, ambao mchezo huo utaenda kuchezwa hapo kesho hapo hapo katika uwanja wa Mkwakwani pale mkoani Tanga. Mchezo huu dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa pale majira ya saa 1 kamili za usiku kunako uwanja wa Mkwakwani Stadium pale Tanga. Basi moja kwa moja endelea kuungana nasi katika channel hii kuweza kupata mengi ya kimichezo, burudani, pasipo kusahau update zote za zile ambazo vinaendelea pale mkoani Tanga. Basi moja kwa moja tutakusogezea wewe mdau wa Sanga TV, na unayo nafasi ya kuweza kuungana nasi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Moja kwa moja utaweza kuhakikisha kwamba umekuwa mwanafamilia wa channel hii. Asante na kwaheri.